Chakula. Sio kwamba ni mfanyakazi, ni ndugu. Ananinyima mpaka chakula, nafukuzwa, naenda kulala nje, afu sitoshe mimi mtoto wa kike. Sawa, nikasema sikuchoka kumwomba Mungu, akasema ni mapito ambayo
Na wakati umefika hapo kuuliza labda utaratibu wa shule, kwa sababu lengo na madhumuni ni kwamba wewe uje usome. Kuuliza.
Mimi sikumuuliza kwa sababu kama mtu mzima kanipigia simu, halafu nafika pale nakutana kile kitu, sikumuuliza kwa kweli. Mimi nikaendelea tu kufanya kile kitu nilichoelekezwa pale. Kwa sababu hata nikimuuliza niko huku mbali, nikimpigia simu bibi yangu anitumie nauli, anayo hiyo hela. Sema ngoja nipambane.
Mpenzi mtazamaji wa Foxe TV, kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu kizuri sana, hususan kwenye movement ambazo ni ngumu sana, kila mmoja, kila binadamu anapitia. Leo tupo na Jenista, na Jenista hana vitu ambavyo ni vingi sana. Ukimwangalia ni mdada ambaye ni mrembo, anavutia, lakini ni vitu ambavyo ni vigumu sana ambavyo amepitia kutoka tokea mdogo mpaka sasa hivi yupo hapo mdada ambaye anajitambua. Huwezi kuvumilia hiki kitu ambacho yeye amevumilia mpaka leo hii. Tupo naye hapa Foxe TV na ameamua kuyatoa moyoni na kuambia watu wa Tanzania kuhusiana na vitu ambavyo amekutana navyo. Jenista, mambo mzima?
Poa. Sijambo.
Okay, Jenista. Jenista ni mtu wa wapi? Na tuanzie hapo kuhusiana na vitu vyako vyote vya nyuma ambavyo mpaka leo upo hapa.
Mimi nimezaliwa Njombe. Familia yangu yote iko kule. Wazazi wangu mimi walifariki. Kwa hiyo nimelelewa na bibi yangu.
Walifariki wakati wewe upo una umri gani?
Mama alikufa wakati bado na miaka kama 5 hivi. Alafu baba nikaa na miaka kama 7. Kwa hiyo nimelelewa na bibi mzaa baba. Katusomesha kuanzia darasa la kwanza mpaka kumaliza darasa la 7. Tulipomaliza darasa la 7 ikabidi niendelee na sekondari. Yeye akawa uwezo ni hana
Bibi ana
wa kunisomesha. Kwa hiyo kakake watoto wake akaniambia mlete Jenista aje da huku mimi nitamsomesha.
watoto wa bibi.
Kakake na bibi yangu mimi. Kwa ikatumwa nauli mpaka nyumbani nikaja da. Nilivyofika huku kumbe huyu baba mdogo ni kuna mwanamke kaoa. Huyu mwanamke aliyomuoa mdogo wake ni anataka mfanyakazi wa ndani. Halafu hawakuniambia kwamba kuna kufanya kazi za ndani. Sasa nilipofika pale naelekezwa kazi jinsi ya kufanya, nikasema haina shida, ngoja tu nifanye kwa sababu hata nikirudi nyumbani
Yaani umefika tu cha kwanza na kuelekeza kazi za kufanya.
kazi za kufanya. Nikasema haina shida kwa sababu nikiangalia nyumbani uwezo wetu uko chini, bibi mwenyewe yani bado ni anategemea sisi tukija kukua, anatutegemea msaada kutoka kwetu. Nikawa nafanya kazi za ndani kama mfanyakazi, manyanyaso kama yote, lakini hata mwisho wa mwezi sipewi hata ule mshahara. Kusema basi kama nafanya kazi za ndani nipewe mshahara ili niweze kumsaidia hata bibi nyumbani, hata mshahara hupewi. Nikaendelea kufanya kazi za ndani, manyanyaso ni mengi, nafika muda nachoka.
Hapo darasa la 7 ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 13.
Unajitambua kabisa.
Najielewa kabisa. Nikavumilia, nikavumilia. Lakini huyu baba ni anajua ambaye amenichukua nyumbani. Anajua kwa sababu ni ndugu yake. Nikasema sawa. Ikafika muda nimekaa kama mwaka, sijapewa kitu chochote, hata ile shilingi 100 ila kusema mtoto anunuliwe nguo. Inafika muda na ananinyima mpaka chakula. Sio kwamba ni mfanyakazi, ni ndugu. Ananinyima mpaka chakula, nafukuzwa, naenda kulala nje, afu sitoshe mimi mtoto wa kike. Sawa, nikasema sikuchoka kumwomba Mungu, akasema ni mapito ambayo
Na wakati umefika hapo kuuliza labda utaratibu wa shule, kwa sababu lengo na madhumuni ni kwamba wewe uje usome. Kuuliza.
Mimi sikumuuliza kwa sababu kama mtu mzima kanipigia simu, halafu nafika pale nakutana kile kitu, sikumuuliza kwa kweli. Mimi nikaendelea tu kufanya kile kitu nilichoelekezwa pale. Kwa sababu hata nikimuuliza niko huku mbali, nikimpigia simu bibi yangu anitumie nauli, anayo hiyo hela. Sema ngoja nipambane. Kwa hiyo pale ikafika muda nikawa ni nimechoka, sielewi jinsi ya kufanya.
Umeishia kwenye mwaka mmoja, akawa na Anakunyanyasa, haupati chakula, anakufukuza uende nje. Na anakufukuza kwa nini? Umefanya kosa gani mpaka amekufukuza uende nje? Na unafanya kosa gani mpaka anakunyima chakula?
Yaani anaweza katoka na kwambia sijui nyumba hujaifanyia usafi, anaanza kukupiga, sitaki leo ulale kwangu, kalale nje. Sawa. Na
Kisa usafi hujafanya.
sikumpigia hata simu bibi yangu kwamba huku naishi maisha gani, kwa sababu alikuwa ananipenda sana. Kwa akiona kwamba naishi yale maisha ambayo yeye hatopenda ni kitamuumiza, afu kiangalia niko mbali, akasema akinipigia simu naendelea, niambia naendelea tu vizuri. Simwambii vitu ambavyo niko napitia.
Na simu alikuwa anakupigia kwa namba ipi? Namba ya kwako ulikuwa nao na simu au alikuwa anapigia kwa ndugu yako?
Kwa kweli simu kipindi hicho sikununuliwa simu, akawa anapiga tuseme kwenye namba ya bosi.
Ina maana sasa alishakuwa bosi wako.
Bosi wangu anampigia bosi. Ndo nawasiliana naye. Mimi nilikuwa similiki simu. Sasa siku moja nikawa ilikuwa ni Pasaka nakumbuka. Ile Pasaka tukawa tumeondoka, kuna rafiki yake mmoja, tukawa tumeenda kusherehekea Pasaka. Sasa nilipofika kule, yule mdada akanipenda. Mimi nimempenda mtoto mpole, mstaarabu. Naomba wiki moja aje akae kwangu. Akaniambia haina shida kwa sababu ni marafiki. Nikaenda. Nikakaa kama mwezi mmoja. Sasa yule dada
Aliomba wiki moja lakini ukakaa mwezi.
kama mwezi, anambia sitamani Jenista urudi kule, natamani tuendelee kuishi wote. Mimi mwenyewe nampenda, natamani tuishi wote. Sasa huku ndo bosi sasa. Huo mwezi ulivyoisha akanigea nani mshahara wangu vizuri.
Ulikoenda huko ndo akawa ni bosi sasa.
Ni bosi afu
Akawa anakupa mshahara kabisa.
ananipa mshahara, nakula nachotaka chochote, nguo nanunuliwa zile za dukani nzuri napendeza. Nikakaa mwezi ulivyoisha, nikarudi kwa ndugu yangu, sababu umependeza, nikamwambia asante. Ilifika muda bibi akawa anagomba, mbona ni unakaa sana huko ani hata kuja kunisalimia. Sasa kipindi hicho nimetoka huko kufanya kazi za ndani, nimependeza. Huyu bosi sasa kanigea mshahara, kanigea nauli ya kutoka Dar mpaka kule, kaninunulia nguo, zawadi za kumpa bibi, nikaa nimezibeba.
Yupi sasa? Hapo kwa ndugu yako au bosi wako? Aha, ni bosi wako ndo akawa amekupa kila kitu.
Kanifunganishia vizuri zile zawadi nilizopewa kule na bosi. Nampelekea bibi nyumbani, lakini yeye hajashia hata shilingi 500. Nikasema sawa. Huyu bosi wangu tena akaniambia bana, rudi tuishi wote huko. Sana mimi nilivyoona kwamba
Ulipofika kwa bibi haukumwambia kitu chochote?
sikumwambia kwamba kule nilikwenda nilikuwa napitia nini, kwa sababu mwenyewe nikiangalia kule yani maisha yake mwenyewe bado kwa ni yani nikianza kumwambia hivi vitu nitampa stress sana, umeona? Akasema sasa nikamwambia ule mwezi nilivyokaa kule umeisha, bosi wangu akanitumia nauli. Nikatoka tena kutoka Njombe nikaenda kule kule nilikokuwa nafanya kazi za ndani. Mimi huyu ndugu yangu sikwenda tena.
Au kwenda kwa ndugu?
Nikaenda kwa huyu bosi wangu. Nikawa nakaa naye, ananilipa mshahara vizuri. Hata ikifika muda mambo yake hayajaenda sawa, asiponipa mshahara kwa sababu ni ananijali kama mdogo wake. Haninyanyasi, nakula ninachokitaka, kila ninachokitaka napewa. Nikaendelea kukaa naye vizuri.
Bibi hakukuambia labda unaendeleaje masomo na alijua wewe umeenda kusoma?
Mpaka hilo mi nilimwambia tu kifupi, nikamwambia bibi bana, maisha ni yana changamoto, fikiria huyu ni ndugu. Bibi ni alikaa tu chini akanielewa, lakini alivyoniangalia mi nimependeza, yule si ndugu yake, atamsaidia tu maisha. Kumbe hajui huku mimi napitana nakutana na nini na nakabiliana navyo vipi. Kwa hiyo huyu bosi wangu sasa ikafika muda akawa anajua kwamba Jenista ana kipaji cha muziki. Hakuwahi kukaa chini kunikatisha tamaa, ila tu akawa ananiambia kwamba muziki kwa mtoto wa kike una changamoto sana. Kwa nini usiimbe nyimbo za dini?
Hapo baada ya muda gani umekaa naye akajua una kipaji cha kuimba?
Miaka 2. Kwanza akawa ananiuliza kwamba unatamani kuja kufanya biashara gani? Nikamwambia mi napenda kuimba. Unapenda kuimba? Ndo akawa ananiambia kwamba kuimba muziki una changamoto sana, afu wewe mtoto wa kike basi imba nyimbo za dini. Naambia dada, mimi niko napenda Bongo Flava. Akaniambia sawa, basi Mungu atakusaidia.
Nikakaa naye, ikafika muda mimi nikaondoka kwa yule bosi wangu, nikaenda kupanga, nikaanza kuanza maisha mimi kama mimi.
Haya bwana, hapo umetuhadisia mpaka hapo, mpaka unaenda kupanga wewe kama wewe, kujitegemea. Tunataka tujue, ulimwambia huyo dadako au ni bosi wako, ulimwambia kabisa kwamba mimi nilikuja Dar kwa lengo la kusoma na sio kufanya kazi? Ushawahi kumwambia hicho kitu?
Anajua kila kitu, ndio maana akawa ananijali.
Tunataka tuambie hii situation nzima mpaka ulimhadisia kutokana na hayo matukio.
Akawa ananiambia kwamba nenda kamsalimie ndugu yako, au kuna muda utakuta ananipigia simu, mwambie Jenista aje, unakuta nakataa, naambia mimi kule siendi. Kwa nini uendi? Kuna 1 2 3.
Ulipokataa ndo akawa anahoji.
Ndo akaja kujua kila kitu. Akasema hata anaweza katoka nyumbani akaja kunisalimia mimi nikaondoka. Akiondoka mimi narudi nyumbani. Mpaka leo. Hivyo tu.
Kwa hiyo ikawaje sasa baada ya hapo, ndo akawa ameamua zaidi kukusaidia kutokana na changamoto aliyoiona kutoka kwako. Na baada ya hapo kwanza kujipanga, kwenda kupanga, alikuruhusu uende kupanga mwenyewe?
Hakuniruhusu kwa sababu nilikuwa yeye ananiambia kwamba umri wako bado mdogo, lakini kwa vitu ambavyo nakutana navyo naona kwamba saizi at least naweza nikafanya maisha mimi mwenyewe.
Na kipindi hicho una miaka mingapi mpaka alikuwa anasema hivyo?
Nina miaka 18.
18. Ukawa unataka upange mwenyewe.
Miaka 18.
Na upange mwenyewe, lakini kazi uende kufanya pale kwake.
Hapana. Alinigea hela kodi, alinigea kitanda, godoro, kila kitu. Alinigea na hela kama kula kama miezi miwili hivi. Akawa amenigea hela kodi miezi 6. Kanigea kitanda, godoro, vyombo, kila kitu cha ndani kanipa, alafu kanipa hela kula kama miezi miwili. Huku mimi nifanyaje? Nitafute kazi, nifanye kazi ili hela hii inisapoti.
Sasa huyu ni sio ndugu yako, lakini alifanya hivyo vitu vyote na alikuwa ni bosi tu ambaye ukawa unamsaidia kazi za ndani, lakini akaonyesha upendo kiasi kikubwa sana mpaka wewe ukaenda kupanga. Tunataka hiyo moment ilikuwaje tena baada ya hapo kwenye kuhangaika kwenye kupata kazi?
Kwenye kuhangaika kupata kazi namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaja nikapata kazi, ananipigia simu naendeleaje saizi, naendelea vizuri.
Ulipata kazi gani?
Nikaa nimepata kazi ya mama ntilie. Nikaa nafanya kazi nalipwa kila siku 5,000. Ikawa inanisaidia.
Na chumba ilikuwa ni shilingi ngapi?
Chumba ikawa ni 30,000, akawa amenilipia miezi 6. Yeah.
Okay, mpaka sasa hivi unafanya shughuli gani?
Kwa saizi na bado kuna sehemu nimeajiriwa, bado naihangaikia mimi mwenyewe na ni kipaji changu, bado sijatoka kwenye muziki.
Yaani unafanya shughuli ndogo ndogo, lakini pia unatamani ufanye kazi za mziki, ufike mbali ambapo unafika. Okay, Jenista, tunataka tu pia tujue kitu kimoja. Hiyo moment ya wewe kuto kuendelea na shule imekuumiza kwa kiasi gani, na hujawahi kuwaza tena labda siku ukipata pesa zako urudi tena shule?
Imeniumiza sana kwa sababu ningefanyaje familia yangu mimi haina uwezo. Siwezi nikamlaumu yule kwa sababu ni ndugu, umeona? Ila natamani natafuta pesa, ipo siku nitasoma. Kwa sababu naipambania game ya muziki, lazima elimu niwe nayo.
Nyumbani wale mama na baba waliwacha watoto wangapi?
Tuko watatu.
Mkubwa ni nani?
Mkubwa ni wa kiume ambaye yuko mkoani, wa pili ndo mimi, na watatu ni mdogo wangu wa kike, tuko wote huko.
Kaka yako aliposikia labda huyo mkubwa kwamba vitu ambavyo umepitia huku na yeye huku kule alijua kabisa wewe unakuja kusoma, ilikuwaje baada ya kujua?
Huwezi amini, yani maisha ambayo nimepitia da, anayejua ni huyu tu bosi wangu. Ndugu yangu yoyote sijai kumhadisia. Yani baadaye Mungu, yani nikija kufanikiwa ndo nitakaa nao chini, lakini sio kwa sasa. Hakuna anayejua.
Huenda leo ndo akajua, Wanakusikiliza hapa na wanakuona.
Sijui, hakuna anayejua kwa kweli. Hayupo.
Kwa mfano wamesikia sasa hivi na wanajua na wanakusikiliza sasa hivi Jenista, unahisi itakuwaje? Na wewe hujataka labda kuambia, lakini leo hii unatuambia hapa.
Nadhani itawaumiza sana. Hicho tu.
Okay, ndani ya miaka miwili ndio umekaa na bosi? Miaka mingapi?
Alikuja kugundua kwamba kipaji changu mimi cha kuimba ni nipokaa naye miaka 2.
Lakini umekaa naye miaka mingi sana kwenye kazi.
Mpaka najielewa.
Aya, miaka ya kupanga mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Toka nilivyopanga mpaka sasa na miaka 2.
Lakini wanajua kabisa nyumbani kwamba sasa hivi unakaa mwenyewe.
Hilo wanajua.
Hawakuuliza tena habari ya shule.
Wakiniuliza mimi najua nawajibu vipi, shortcut tu tunapita, maisha mengine yanaendelea.
Okay, sasa sisi tunataka tujue bwana kwamba nyumbani kule mkoani wakikuuliza habari ya shule huwa unajibu kitu gani? Hadi wanakaa wanaelewa.
Unajua hivi vitu ni muda sana. Kwa sasa wanajua Jenista ni anafanya kazi zingine, anaimba, kwa anaipambania game ya muziki. Hicho ambacho kiko akilini kwao.
Jamani, kitu ambacho nakieleza hapa ni kitu ambacho ni kizito. Toka amekuwa mpaka sasa hivi ni mdada ambaye anajitegemea, maisha ambayo amepitia. Ni ndugu kabisa ambaye haliomba kabisa, alimuomba huyu binti haje huku wamsomeshe, lakini baada ya kufika huku watu wakamgeuza ni mdada wa kazi za ndani, na yeye akavumilia akafanya. Lakini leo hii anasema hiki kitu live kabisa hapa Foxe TV, na hata ndugu zake hajawahi kuambia. Na imani wakiona hii video na hii interview nadhani itawaumiza sana. Na hata huyu ambaye labda ndugu kabisa, unafikiri itakuwa ni jambo gani? Maelewano yatakuwepo kati ya wewe na ndugu yako huyo?
Maelewano naye mimi sina. Ni anatamani, lakini mimi nikikaa naye hivi yani nakuwa na hasira sana. Yani ni ananiumiza. Kwa ni bora tu akae huko na mimi nikae huko. Hivi nina amani sana. Yani hivi.
Ushawahi kumwambia labda
Nimwambie nini?
kwamba labda hutamani hata kumuona na hutamani labda kumwambia yale ambayo alikuwa anakuumiza kipindi hicho, anakufukuza uende ukalale nje usile?
Kwa sababu yeye mwenyewe anajua vitu ambavyo alikuwa ananifanyia. Sawa eh. Kwa ni anajua kwamba Jenista ni ana hasira. Anajua kitu ambacho alikuwa ananifanyia mimi. Kwani hata kama kipindi cha nyuma anapiga piga simu akaja kuchoka mtoto, hata nikipiga simu apokei. Kwa bora niache.
Na maana alikuwa anakupigia sana simu,
Ananipigia tu simu, njoo nisalimie. Kuna muda ananiita kipindi ambacho bado nafanya kazi, ananiomba msamaha, lakini siwezi nikamwambia nimekusamehe, lakini moyoni bado. Mimi namwambiaga bana, siwezi.
anakuomba kabisa msamaha,
Kuna siku aliniita akaniomba msamaha. Akaniambia kumbuka kwamba huyo bosi mwenyewe mimi nilikupeleka kule ni rafiki yangu. Nikamwambia haina shida kwa sababu naona pale kidogo nina amani.
kwambia bora rafiki kuliko ndugu.
Rafiki anajali saizi ndo ndugu yangu mjini.
Haya Jenista, tunataka tujue baada ya kujitegemea mwenyewe na ukaanza kusema unaanza kufuatilia mziki, na dada yako alikwambia, huyo bosi wako ambaye sasa hivi ni dada yako na ni ndugu yako, akwambia kabisa mziki una changamoto huo ambao unafanya Bongo Flava, na baada sasa wewe kuanza kufanya sasa, changamoto zipi ambazo umeanza kukutana nazo kwenye mziki?
Changamoto ambazo nakutana nazo kwenye muziki hasa sana kitu ambacho kinaumiza, rushwa ngono. Inarushwa ngono sana.
Rushwa ngono inakuwa ni wapi na inakuwaje kwa msanii wa kike mpaka inatokea?
Kwa sababu unaingia studio unataka kufanya kazi. Sawa eh? Producer yani hawezi akafanya ile kitu mpaka kutumie kwanza wewe ndo akufanyie kazi yako. Na wewe unavobana na yeye anakukatalia huko usifanye. Ikiwezekana kwambia nenda studio nyingine.
Na hela umempa au imekuwaje?
Muda mwingine hata kama ile umempa ukikataa naye anambia basi na mimi sifanyi kazi yako.
Anakurudishia hela yako au inakuwaje?
Inategemea.
Inakuwa ndio imepita hiyo.
Imepita hiyo.
Ila anakula na kazi huipati. Sasa pole sana.
Asante.
Na hiyo imetokea mara ngapi? Na mara nyingi huwa inatokea kwako na unakubaliana nayo? Sawa, imetokea hivyo. Hiyo unakubaliana nayo hiyo hali?
Hii hali mimi sikubaliani nayo kwa sababu kipindi cha kwanza kabisa naanza game, kila nimekimbizwa kama studio 3 hivi na tuongei na maproducer. Kila unakoenda. Na ukiangalia wewe unapenda kuimba. Kwa kuna sema ngoja nifumbe macho hapa nifanye hivi. Unaweza ukarekodi. Utoke pale ukarekodi video tena. Ukashoot video. Unakutana na kitu kile kile.
Director pia wa video naye anataka.
Anataka. Anataka hela na anataka pia kutumia.
Tunataka tujue unazikabili vipi hizo changamoto kwa upande wako, kama mwanamke na kama mtu ambaye unafanya kazi na una malengo ya kufika mbali na mziki wako.
Huwezi amini, yani sijui cha kufanya kwa sababu inafika muda unakata tamaa na ukikaa chini kuangalia unakipenda kipaji chako.
Unakubaliana nao? Unakubali labda utumike ili upewe kazi yako ukaisambaze,
Kwa sababu kipindi cha nyuma ilifika muda nimerekodi nyimbo, nimeshoot video. Director ananisumbua na mimi sikubali ile hali, kafuta video. Ukiangalia umeigaramikia. Kwa hiyo inafika muda itakuwa ufumbe macho fanyaje upite.
uchukue video
Uchukue video yako.
na unakuwa hujampenda labda?
Utampenda producer wewe, director wewe. Bado sijui uende wapi, wote utawapenda. Haiwezekani.
Bwana, hizi ni changamoto tu, na imani kuna vitu vingi sana anakutana navyo dada yetu Jenista, lakini hapa anatuficha kutuambia na anatuambia tu kimafumbo mafumbo. Nadhani tumemuelewa. Kuelewa.
Yeah.
Nyimbo mpaka sasa hivi ni ngapi toka umetoka kwa dada yako ambaye ulikuwa umeishi naye mpaka sasa hivi ni nyimbo ngapi ambazo labda
Nimefanya cover mbili, ni saizi pia naenda kurekodi nyimbo ambayo nimeandika. Ndo najiandaa. Ilikuwa ni cover kwa sababu hii naenda kuifanya nimeiandika.
na mara nyingi unagharimia shilingi ngapi labda video na audio?
Kwa kweli sio pesa nyingi.
Au labda sababu ni pesa ndogo unaitoa ndo labda naamua kufanyia hivyo?
Naona. Naona ina pesa inakuwa iko chini sana.
Kwa sababu kila kitu unajitegemea mwenyewe, hauna management, hauna mtu wa kukusimamia kwenye kazi zako, si ndo namaanisha?
Ndio. Hakuna mtu wa kukushika mkono ufike sehemu fulani, bado sijampata.
Na maana sasa hivi mpaka sasa hivi unakaa mwenyewe au unakaa labda na mtu ndani, una mwanaume, umeolewa? Kwa sababu umepitia mambo mengi sana na changamoto nyingi sana za maisha mpaka leo hii unafikia hapa, na tunataka tujue hilo. Kuna mtu ambaye unaishi naye?
Siishi na mwanaume. Hapana.
Unaishi na nani?
Rafiki yangu wa kike nakaa naye.
Unafanya kazi moja.
Sio mwanaume.
Haya Jenista, unaambia nini labda watu ambao sasa hivi wako wanafikiria hii na wanasikiliza huu mkasa ambao umekutana nao mwanzo mwisho? Unawaambia nini labda, na unawaambia nini labda ndugu zako wakikusikia hapa?
Ndugu zangu nawapenda. Hicho tu basi.
Na watu labda wanafikiria labda vitu ambavyo ni negative.
Mimi watakavyo, yani wakisikia watakavyolichukulia ni sawa, kwa sababu sijaongea kitu cha uongo, ni kitu ambacho nimekipitia.
Na yule ndugu yako ambaye alikuleta hapa mjini kwa ajili ya kusoma lakini akakufanya mfanyakazi, una neno lingine la kumwambia?
Namshukuru amenifundisha maisha yako vipi, kwa sababu nilikuwaga sijui maisha ni nini, ila namshukuru kwa hilo.
Hakitokea sasa hivi mwanaume anahitaji labda kukuoa, uishi naye, akufute machozi ambayo uko nayo unapitia.
Kwa sasa siko tayari kwa sababu mwenyewe bado napambana.
Napambania maisha yangu, naipambania game bado.
Akitokea mtu ambaye anahitaji kukusupport kwenye muziki wako ambao unafanya, na kutokana na changamoto zote ambazo umepitia, akasema basi ngoja nimbariki huyu mdada asonge mbele, awe na wasanii, awe mtu kama wasanii wengine na asahau yale vitu vyote alivyopitia nyuma. Tunajua wasanii wengi wanapitia mambo mengi. Kuna wengine hadi wanakataliwa na baba na mama, yani wanasuswa, lakini mwisho wa siku wakishafanikiwa ndugu ndo wanajitokeza. Kwa upande wako akijitokeza mtu wa kukusaidia kukupush muziki wako, utakubali?
Nitakubali, nitamshukuru Mwenyezi Mungu.
Haya, huyu ni Jenista, na nadhani tulikuwa naye hapa na akaongea vitu vingi sana. Ni vitu simple tu ambavyo vimefunguka na ambavyo anavieleza, lakini kwa mtu ambaye amekaa mwanzo mpaka mwisho kusikiliza hii interview, nadhani atakuwa ameelewa. Kuna watu wengi sana wanatoka mkoani wanakuja hapa Dar es Salaam, wanaletwa either na ndugu, either na rafiki, pengine hata na watu tu wa karibu tu, majirani. Bwana, kuna mtoto fulani hivi na hivi ana changamoto fulani, mlete tunamsaidia. Lakini akishaletwa hapa mjini anafanywa kijakazi au mdada wa kazi za ndani. Zile shida zote au msaada wote ambao wanataka kumsaidia wanasahau, wanaziacha. Kuna wadada wengi wanapitia changamoto. Jenista, lengo lako labda ukija kufanikiwa utakuja kuwa ni mtu wa aina gani kwenye jamii?
Kikubwa na washauri kwamba changamoto zote wanazokutana nazo wamwombe tu Mungu basi.
Na dada wa kazi wanapitia changamoto kubwa sana, na wewe umetuambia wanafukuza sometime kama hivyo, wananyimwa chakula. Wewe kama binti, siku umefanikiwa, utafanya jambo gani kwenye jamii?
Sijui cha kufanya kwa sababu mwenyewe bado sijafanikiwa. Kwa sababu siwezi nikaahidi kitu sijui, kwa sababu mwenyewe napambana. Naweza nisitoke au nisitoboe.
Haya bwana, huyu ni Jenista, nadhani ana vitu vingi sana ameshavieleza hapo. Kila mmoja anajua ana ndoto za kufanikisha malengo yake. Kila mmoja anawaza kwamba nikishafanikiwa kitu fulani nataka nifanye kitu fulani. Kwa Jenista anasema anajipa muda, akishapata muda mzuri na akafanikiwa, huenda ndo wazo likaja. Hii ni Foxe TV na kipindi chetu ni Hard Movement. Kila mmoja anapitia kwenye movement mbalimbali ambazo za kijamii, anapitia changamoto za hapa na pale, hususan katika maisha ya hapa, kujikwamua kufika stage hii kwenda stage hii. Ni mimi Aled Josia, nyuma kamera ni Legan Mrisho. Thanks for love.